Taarifa za chini chini zinasema kwamba Benchika amekabidhiwa mechi dhidi ya Yanga na ndio mechi yake ya kumfanya aendelee kubakia katika kikosi cha Simba au aondoke afungashiwe virago. Ikumbukwe tu kwamba Benchika ni kocha ambaye hana historia ya kuwa na klabu kwa muda mrefu. Ikumbukwe tu USM Alger baada tu ya kupata kombe la shirikisho aliweza kuaga pamoja na kutimkia katika klabu ya Simba. So amekuwa na vipindi vifupi vifupi kwenye timu ambazo amekuwa akifundisha, lakini hiyo haimzuii kuweza kufanya vizuri na kuweza kuonyesha ubora wake ambao yuko nao. So Benchika amekabidhiwa mechi hii na kuombwa, bwana we, sisi tunahitaji matokeo ya aina yoyote, lakini sio kufungwa. Kwa hiyo akili kichwani mwake, na kama ni mfuatiliaji mzuri wa mechi za Simba, mechi iliyopita dhidi ya AF aliweza kubaki kwenye bench kwa dakika takriban 5 peke yake kwenye benchi la ufundi baada ya mechi kumalizika kwa kuweza kudraw kwa bao 1-1 na bao lenyewe lilipatikana kwa mkwaju wa penalty. So Le General Benchika ana hali ngumu ambayo haiwezi kuelezeka kwa mdomo ama ulimi wa nyama. Ni hali ambayo naweza nikasema mwanadamu anapitia kipindi kigumu sana. Ni General Benchika ambaye anakabiliwa na kesi nzito ya kuweza kuwafunga watani zake Yanga. So itawezekana ama haitawezekana? Na kama haitawezekana, basi itakuwa ndio mwisho wa kocha huyu ambaye ana viwango vikubwa barani Afrika. Ameandika historia nyingi barani Afrika katika timu ambazo amezipitia na vitu vingine kama hivyo. So wewe unadhani kwamba ubora wa Yanga ndio unaweza kusababisha maporomoko ama anguko la klabu ya Simba? Ikumbukwe tu vizuri kwamba historia za klabu hizi mbili zinaonyesha kwamba klabu moja ikiwa iko vizuri, klabu moja lazima iwe na matatizo. Lazima klabu moja iwe katika kipindi kigumu ili klabu moja iwe katika mafanikio. Haziwezi kuwa katika mafanikio klabu zote mbili kwa pamoja. Lakini pia sio kitu ambacho ni naweza nikasema ni kigeni sana. Tukiangalia hata kule nchini Misri, katika ligi ya Misri, kuna timu inaitwa Al Ahly pamoja na Zamalek. Kwa hiyo hizi timu moja inaweza ikawa iko vizuri kama Al Ahly kwa sasa hivi, lakini Zamalek ikawa inasuasua na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni timu ambazo naweza nikasema ni antagonistic kwenye masuala ya mafanikio, haziwezi kwenda sambamba. Na hiyo sio kwamba ni Tanzania tu, katika ligi nyingi ambazo pengine zina ligi nyingi ambazo zinatokea duniani, kuna timu ambazo zinaweza kufanikiwa kutokana na anguko la timu moja ama timu nyingine. So wewe una maoni gani juu ya anguko hili la Simba, na Benchika unampa nafasi gani ya kuweza kushinda katika mechi hii ya tarehe 20? Hii ni NTV, bye bye.